Kwa majina naitwa Peter Njuguna Nderitu. Mimi ni mzaliwa wa upande wa Eldoret Moiben. Pia wazazi wangu wametoka upande wa Nyeri, huku walikuwa wameenda kazi wakati hizo miaka ya zamani. Nilipokuwa nimezaliwa pale, baadaye nilirudi nikaenda upande wa Nyeri. Huko ndio niliweza kusomea kutoka kidato cha kwanza hadi standard 7. Hapo ndio niliweza kumalizia shule katika shule ya Kiamuiru Primary School mjini Nyeri. Baadaye niliweza kutoka huko mwaka wa 1980 na nikakuja mji wa Nakuru, mahali babangu alikuwa anafanya kazi wa mjengo. Nikaweza kuja na nikaweza kuungana pamoja na yeye kwa muda. Alafu nikaweza kuenda kazi ya garage, kuanza kujifunza kazi ya mechanic. Na wakati nilipokuwa pale katika kazi ya mechanic, niweza kujiunga na vijana pale, wengine tukaweza kuungana nao wenye hawakuwa na tabia nzuri. Nikaweza kujiunga na wale, na katika yale maisha nilikuwa naye niweza kujiunga na hao vikundi wenye hawakuwa na tabia nzuri. Pia mimi ni mzee, nina familia, nina mke mmoja Anne Wariala, pia niko na watoto wawili, watatu, na pia niko na wajukuu. Kwa wakati huu mimi ni mchungaji, na kabla sijakuwa mchungaji niliweza kupitia katika hali mingi katika maisha yenye haikuwa mzuri kwa sababu ya kuungana na vikundi vyenye havikuwa vizuri. Nilikuwa katika garage, niweza kuona kazi haiendelee vizuri na hakuna pesa, nikaanza kujiunga na vikundi vyenye haikuwa mzuri, tukaingia kazi ya wizi, kupora watu, kunyang'anya watu mali zao. Niliweza kujiunga na watu walikuwa wanatumia bunduki, tukawa tunatengeneza bunduki za kujitengenezea, tukatumia bunduki, tukatumia mosheki. Mosheki ni chuma ya kuweza kufungua milango kwa nguvu. Tukatumia kitu inaitwa kidra. Kidra ni kifunguo ya kufungua milango ya gari, alafu unaingia ndani unatoa ile kitu kiko pale. Na nakumbuka mwaka wa 1988 tuweza kuvamia duka moja pale mjini Nakuru Industrial Area, na tukaweza kuingia ndani tukiwa na mwenzangu, na katika ile harakati tuliweza kukanyaga, tulikuwa tunaenda kuchukua pesa. Tulisikia kwamba kuna mmoja alikuwa anafanya kazi pale akasema kwamba kuna pesa zimewekwa kwa safe milioni 1. Nikawa tulipoingia pale tuliweza kukanyaga alarm bila kujua, na wakati tulipokanyaga ile alarm bila kujua iliitana upande wa nje, na sisi tulizidi kwenda kung'ang'ana, tukabomoa ile safe, tukaitoa mahali ilikuwa, tukaenda kuibomolea huko nyuma. Na wakati tunapobomoa, kumbe huko nje tuliweza kusikika na watu wakaweza kuitana ili ndiposa tuweze kushikwa. Tulipoona ya kwamba watu wamekuja wengi, tukaona hakuna njia nyingine na hizi pesa haziwezi kutoka naye, ikawa tumeshika ile milioni 1, nikawa milionea wa madakika chache. Alafu hizo pesa tukaweza kunyang'anywa. Wakati tulipokuwa tukiruka kwa ukuta, tulipanda juu ya ukuta tukaruka. Nikienda kuruka niweza kuangukia chuma na ikaniingia kwa mguu. Mwenzangu aliweza kukimbia, ile chuma ilipokuwa kwama kwa mguu ndio niliweza kushindwa na kukimbia, naye bawabu wakaweza kuitana wakapiga firimbi na nikaweza kushikwa. Niliweza kupigwa na mawe, niliweza kupigwa na wananchi, na kuna mtu mmoja aliweza kuja pale, nimefungwa mikono, akachukua mawe kubwa ili niweze kupigwa naye kwa kichwa niweze kufa. Lakini katika ile harakati kuna mmoja aliweza kusema hapana, haufai kumuua kwa sababu ukimuua hatutapata ushahidi wa kutosha. Ndiposa waliweza kuacha, nikaanza kupigwa na mawe. Wakapigia muhindi mwenye duka simu, akaweza kuja mahali pale na akaweza kusimamisha gari, wakaambiana tuchome huyu mtu, huyu mwizi dawa ni kuchomwa. Wakachukua Petroli wakatoa kwa ile gari ya Muhindi, wakachukua tairi zilikuwa mpya wakaniingiza. Wakati walipokuwa wanataka kunichoma kukakosekana kiberiti. Kwa bahati mzuri maskari waliweza kuja na nikaweza kushikwa na kuchukuliwa, ni kama nimejaa damu kila mahali, na nilipopelekwa pale police station Central Police Nakuru, ikawa nipelekwa hospitalini. Walipokuwa wakinipeleka hospitalini, daktari walisema kwamba umetuletea mtu mwenye anaenda kufa. Kwa bahati mzuri sikuweza kufa, na katika ile hali ya kuchapwa na askari na CID niliweza kutaja mwenzangu na tukaweza kwenda kumchukua mahali alikuwa na tukaweza kupelekwa kotini sisi wote wawili. Baada ya kutoka pale sikuweza kuacha ile kazi, niweza kujiunga na kikundi kingine cha wengine walikuwa wanatumia bunduki. Yule tukawachana na yeye akaenda upande wa Naivasha, kwa sababu alikuwa mzee kuniliko, akaenda mpaka Naivasha. Wakati ule niliweza kujiunga na kikundi cha wengine waliokuwa wanatumia bunduki. Tukaweza kazi yetu sasa ni kuhijack magari kutoka Nakuru, Nissans kutoka Nakuru kwenda Naivasha. Tulipokuwa tukiingia kwa ile gari tukajipanga. Mimi nikaingia kwa kiti cha mwisho cha nyuma, mwenzangu akaingia katikati hii, na pale ndani kumbe kulikuwa na askari na tukuweza kujua. Wakati tulipofika pale karibu na Naivasha, mahali panaitwa Ithanje, mwenzangu mwenye alikuwa pale mbele aliweza kuambia dereva aweze kusimamisha, naye akaweza kutoa bunduki, naye mwenye alikuwa katikati pale karibu na mlango naye akasema kila mtu akae vile ilivyo, na mimi nilikuwa pale nyuma. Kabla sijasema kitu chochote, ndiposa maaskari wakatoa bunduki, na wakati huo gari ilikuwa imeelekeshwa upande wa karibu na hiyo Ithanje, na wakati nilipoona kwamba kuna maaskari, niliweza kurukia kwa dirisha ya nyuma na nikaingia kwa hiyo Ithanje kwa matope, nikajificha pale, lakini wenzangu waliweza kushikwa na wakaweza kupelekwa police station, na mimi niliweza kulala pale usiku mzima mpaka asubuhi, ndio niweza kutoka pale Gilgil Naivasha, nikaanza kurudi Nakuru miguu, nimejaa matope, nimejaa maji. Kwa hivyo singeweza kuingia kwa gari yoyote kwa sababu watu wangeweza kushindwa mimi ni nani, na ndiposa niweza kurudi mpaka mjini Nakuru. Na pale mjini Nakuru niliweza bado kuendelea na maisha yale yale tu.
Haya, tuende.
Wakati tuliweza kuungana na kikundi kingine cha wizi wa magari, tukaweza kuhijack gari moja pickup, tukaweza kwenda naye katika ma petrol station kuiba pesa pale kwa petrol station. Tukaenda pale kwa Mkarafuu kwa garage Ajib, tukaweza kukuta wafanyikazi pale, tukajifanya ni mafuta tunawekewa. Ndiposa akitoka yule mtu mwenye ako pale tunamhijack, tunamnyang'anya pesa, tunakimbia nazo. Tukakuja town pia tukafanya hivyo, tukarudi baadaye. Kumbe pale maaskari waweza kupigiwa ripoti ya kwamba kuna gari inakimbia ikihijack ikiiba kwa petrol station. Ndiposa tulipofika maili moja njia kwenda Bahati, tulipofika pale tukaona kuna gari inatufuata nyuma, na ndiposa wenzangu tukaweza kukimbia kuelekea upande wa maili moja pale Bahati. Ndiposa tulipofika pale, tulipopita pale White House, tukaweza kukimbizwa na polisi na ikaweza kupigwa marisasi ile gari yetu, na gari yetu ikaweza kuanguka. Na ndiposa wenzangu wengine waliweza kuuawa pale, kina John na wengine Mogaka, na wote wakaweza kufa. Lakini kuna mimi niliweza kujificha na nikaweza kutoroka, na wakati huo ndiposa mwenzangu aliweza, wengine wakafungwa maisha. Kutoka hapo ndiposa niliweza kutumiwa askari aliyekuwa mkali sana, alikuwa anaitwa Chamshabongo, na huyu mzee tuliweza kusumbuana na yeye kwa miaka mingi, Na alikuwa akikushika ile vita utapata, ulikuwa na vita, unapata vita kali sana ya kuumiza.
Twende.
Kutoka hapo niliweza kuachana hiyo kazi ya wizi, nikajiunga na kikundi cha Mungiki, na tukawa tulikuwa tuna wakati mwingine tuliweza kushikwa tukiwa watu 64 pale Kaptembwa, na tukaweza kuwekwa gerezani, na ikasemekana tulikuwa pamoja tunafanya kazi ya wizi ya kuhijack pale police station ya Bahati. Tukaweza kuunganishwa pamoja na Koigi wa Wamwere, Kariuki Mirugi na wengine vijana waliweza kuuawa walikuwa wanafanya kazi ya makanga, na wengine waliweza kuwa wanafanya kazi ya mechanic, na wengine wao waliweza kufa. Lakini baadaye nilipoenda pale jela nikakaa remand. Nikiwa katika ile remand niliweza kuuliza Mungu, kweli wewe Mungu, hii kikundi cha Mungiki wanasema wanaabudu Mungu, je Mungu si unionyeshe ya kwamba wewe unapita njia gani? Ndiposa nikaanza kutafuta Mungu, na baada ya kukaa pale remand kwa zaidi ya miezi 6 niweza kuachiliwa na bondi ya free bond na serikali. Ndio wakati huo tulikuwa tunatetewa na kina Mwite, wengine mawakili wengine waliweza kujitolea kwa ajili yetu, na nikaweza kuachiliwa na bond. Baadaye hapo ndiposa nilikuja nikaweza kuokoka. Ilikuwa mwaka wa 1994 ndiposa niliweza kuokoka na nikaanza kufanya kazi ya Mungu, na nikaingia katika kanisa la Streams of Life, nikahudumu pale, nikarudi nikatoka. Wa leo hii nahudumu na kanisa Soul Rescue Christian Center, na mimi ndio mwanzilishi. Nashughulikia mambo ya watoto, nashughulikia mambo ya wajane, hao wote tunafanya kazi, na pia nafanya kazi ya community. Nimeenda Bible School ISOM, niko na certificate, niko na diploma, pia niko na degree kwa kazi ya Mungu, na ninafanya kazi mingi ya community. Kwa hivyo nataka kusema kwamba wale watu vijana wanatumia madawa, niko natumia bangi, madawa za kulevya na kazi ya wizi. Nataka kusema ya kwamba hayo hayasaidii kamwe. Ni vizuri mtu kuachana hayo yote, kwa sababu haikusaidii na utakuwa na maisha mema. Lakini ukiokoka kwake Yesu Kristo, mambo yote yatakuwa mazuri na Mungu atakusaidia na utaweza kulinda nyumba yako, kwa sababu niko na familia yangu na nina kazi zangu naendelea nazo, kwa sababu Mungu ananipenda. Kwa hivyo ningependa kuambia wazee wakiona ya kwamba mambo yanapoendelea katika familia sio mzuri, waweze kuingia katika nyumba ya Mungu, waweze kuokoka. Vijana waokoke, wasimame na nyumba zao, ili ndiposa maisha yao yaweze kuendelea. Kwa hivyo yale kitu ningeenda kusema ya kwamba ni watu wawache kufuata vikundi. Kuna vikundi vingine duniani hii zinaweza kukupoteza. Vikundi vingine duniani hii hazina nyumba, kwa sababu marafiki wengine hawana maisha mema, hawana nyumba. Ni vizuri wewe mwenyewe ujitambue na uweze kujua ya kwamba Mungu alikuumba akakuweka hapa duniani ukiwa peke yako, na wewe mwenyewe uweze kujilinda, na wewe mwenyewe uweze kusimamisha nyumba yako. Kwa hivyo nimesomea kazi ya counseling, ni huwa nafanya counseling kanisani, hata katika vijiji, mitaani, na kwa hivyo nataka kila mtu yote aweze kujijua na Mungu aweze kuwabariki. Kwa hivyo ningewatakia vijana wabadilike, wazee wabadilike, wamama waishi kwa amani na kwa upendo. Na mahali panao amani ni wapi? Ni katika nyumba ya Mungu, na Mungu aweze kuwabariki.